Baada ya Samson kulivaa shati lile na kuona limemtosha vizuri mwilini, ndipo akasema,
Da, hongera Zuena. Ama kweli wewe ni fundi cherehani bingwa. Yaani bila kunipima, ulinitazama tu na ukasema unaenda kupunguza, na si unaona kama hivi shati limenitosha kabisa. Da, ase kweli kila mtu na kazi zake. Hongera.
Zuena alitabasamu huku akijisugua viganjani na kusema kwa aibu.
Umependeza.
Samson akamjibu.
Nashukuru, asante. Ehe. Kwa hiyo sasa inabidi nikupatie shilingi ngapi? Na hiyo pesa itabidi nikupatie kesho, maana leo sina hela.
Kabla Samson hajamaliza kuongea, huku Zuena akamjibu haraka haraka.
Wala Samson, wala usihofu, mimi wala sihitaji pesa, nimefanya bure kabisa. Kwa hiyo kuwa na amani.
Samson aliguna na kisha akaingiza mkono mfukoni akatoa noti ya shilingi 1000 ambayo alimpatia Zuena huku akimwambia,
Basi chukua hata hii buku.
Zuena akamjibu kwa sauti legevu.
Hapana bwana Samson, wala usijali, wewe kuwa na amani, mimi wala sikuhitaji hiyo hela. Kwa hiyo baki nayo tu, usijali.
Samson akambembeleza Zuena kwa kumwambia.
Hapana bwana Zuena, chukua wala usiogope.
Zuena akasema.
Hapana Samson, baki nayo. Kwa heri.
Alafu Zuena akafungua mlango na kuondoka, huku Samson akabaki akitazama ile noti ya shilingi 1000 na kisha akaitia kwenye mfuko wa suruali yake. Baada ya hapo akachukua simu na kuanza kusema.
Hello baby.
Arafa akasikika akiuliza katika hali ya hasira.
Huyo uliokuwa unaongea naye ni nani na kwa nini uruhusu aingie mpaka chumbani kwako usiku wote huu jamani?
Samson alitabasamu na kusema.
Una wivu sana mpenzi wangu. Da. Kwanza mimi sikujua kama angekuwa ni yeye, ndio maana nikamruhusu aingie. Alafu huyu dada ni yule mtoto wa mwenye nyumba niliyekutambulisha siku ile kama unakumbuka.
Arafa akasema.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu yeye ni mtoto mwenye nyumba, ndio mnakaa humo ndani mnabembelezana namna hiyo, au nadhani mimi sijawasikia?
Samson alicheka na kusema.
Baby, hebu acha wivu wako bwana. Au ni huo uchovu wa kazi ndio unaokusumbua hivyo?
Kisha Samson akachukua mfuko wa chipsi na kuweka juu ya mapaja yake, akaendelea kula huku Arafa akiwa anasema.
Hata kama ni uchovu, lakini hivyo mnavyobembelezana kama mtu na mpenzi wake kweli jamani. Ah, nimejisikia vibaya sana.
Samson akamjibu kwa sauti nzito yenye kubembeleza.
Basi naomba unisamehe. Nisamehe sana kipenzi changu.
Ghafla Arafa akasikika akicheka na kisha akasema.
Nilikuwa nakutania bwana baby. Ah, mimi nakuamini sana, najua hauwezi kunisaliti.
Samson alicheka pia na kisha akasema.
Karibu tule chips kavu zenye tomato, kachu.
Kabla Samson hajamaliza kuongea, ghafla Arafa akamkatisha kuongea kwa kuanza kumwambia.
Oh, kata simu, kata simu baby, please kata simu, Michael ananipigia. Tafadhali kata simu niongee naye. Wewe nitakupigia, tutaongea vizuri kesho. Sawa baby? Kata simu basi nipokee simu yake.
Samson alibaki ameganda kwa zaidi ya sekunde 3 huku akihisi maumivu makali moyoni mwake. Kisha akatoa simu sikioni kwa unyonge, akakata na kuitupa pembeni. Akajikuta hamu ya kuendelea kula yote ikiwa imetoweka. Akawa mnyonge kupita kiasi. Zile chipsi zilizokuwa zimebakia ndani ya mfuko alizitoa juu ya mapaja yake na kuziweka juu ya meza. Alafu akajishika paji la uso na kuinamisha kichwa chini huku akifikiria.
Hivi haya ni maisha gani sasa? Na tutaendelea kuwa hivi mpaka lini? Nashindwa kuelewa kwamba Arafa ananipenda au anacheza na akili yangu. Inawezekana nimekuwa hivi kwa sababu ya penzi nililonalo kwa Arafa, penzi linazotawala hisia zangu kwake. Umaskini wangu unaniponza. Ninashindwa kusimama katika hali inayotakiwa kuwa kama mwanaume kwa mwanamke wangu. Lakini ndo nitafanya nini sasa mimi Samson? Kama Arafa ninampenda. Yaani
Samson akazidi kuonekana kuwa mnyonge, akajilaza ubavu kitandani na kukumbatia mto huku akiendelea kufikiria.
Mimi ninaumia na upweke ulionizonga. Hali ya kuwa wakati huu kuna mwanaume mwingine huku anafurahi kwa kuongea na mwanamke wangu.
Samson akaendelea kunung'unika pale kitandani kutokana na maumivu makali ya mapenzi anayoyahisi ndani ya moyo wake kwa sababu ya mpenzi wake Arafa. Muda huo kumbe Zuena mara baada ya kutoka ndani ya chumba cha Samson alisimama koridoni pembeni ya mlango wa chumbani kwa Samson, akawa amejishika kifuani anatabasamu huku akifikiria.
Samson jamani, anazidi kuniongezea homa ya moyo wangu kwa jinsi ninavyompenda huyu kaka. Sijui hata nifanye nini ili aelewe jinsi ninavyojisikia na atambue namna ambayo niko nayo ndani ya moyo wangu kwake.
Mara Bi Mwanaidi akafika pale na kuuliza.
We vipi? Mbona tabasamu peke yako hapa?
Zuena alishtuka na kumjibu.
Wala hamna kitu mama.
Mara mpangaji mwingine aitwaye Keti akaingia pale koridoni akiwa ametoka nje, ambapo aliwasalimia Bi Mwanaidi na Zuena, kisha akaanza kufungua mlango wa chumbani kwake huku akisema.
Jamani, mimi ngoja niingie ndani kwanza nikapumzike, nimechoka hatari.
Bi Mwanaidi akamjibu.
Haya mwanangu, alafu leo umekurudi, si umetoka hapa jioni hii jamani?
Keti akamjibu.
Yaani we acha tu mama, hii kazi ya hudumu wa baa ni ngumu sana. We fikiria wiki nzima hii mimi narudi hapa nyumbani asubuhi. Ndio nikaona bora leo niende nikajifanye naumwa ili angalau nipate siku au muda wa kupumzika na mimi jamani. Wiki nzima mtu unachoka, mshahara wenye mdogo. Nikaona ako ngoja nikasingizie kuumwa. Hivi ndo nimerudi hapa, nataka niingie nilale nipumzike haswa. Maana hizi kazi ukiziendekeza.
Baada ya hapo Keti aliingia ndani na huku Bi Mwanaidi akaanza kumwambia binti yake Zuena.
Sasa mi chakula nishakula. Hapa nilipo sina njaa tena. Nimefunika ugali, dagaa na mchicha huko jikoni. Ndio chakula cha usiku cha leo. Kwa hiyo nenda ukale. Mi hapa nenda zangu kuoga sasa hivi niingie kulala. Nimechoka.
Kisha Bi Mwanaidi akaondoka kuelekea uani, na hapo ndipo Zuena alipoubusu mlango wa chumbani kwa Samson, kisha akaelekea jikoni. Siku ya pili asubuhi, Samson aliamka kama kawaida yake, akajiandaa na kwenda katika sehemu anazofanya vibarua, ambako alifanya vibarua hivyo mpaka jioni. Akalipwa pesa yake na kisha akarudi nyumbani kwake ambako alioga na kubadili nguo, ndipo akaelekea kijiweni. Akawakuta rafiki zake Haji na Innocent wakiwa wanapiga stori. Hapo ndipo aliposalimia wawili hao na kisha akauliza.
Mbona mmekaa kinyonge sana washikaji zangu?
Haji akajibu,
Rafiki yangu mimi nimevurugwa. Huko kazini kwetu kumetokea msala, kuna vitu vimeibiwa, basi ndio tumefukuzwa kazi wote. Hivi hapo unavyoniona kuanzia leo mimi nitakuwa nashinda geto na hapa kijiweni. Sina mchongo wowote mwanangu.
Innocent akasema.
Mimi kwa kweli nimechoka tu na kazi. Na niko hapa namfariji mshikaji wangu Haji kwa hayo majanga aliyomkuta.
Samson akaketi kwenye benchi huku akisema.
Aisee Haji, pole sana mwanangu. Pole kwa msala uliokukuta.
Haji akamjibu.
Nashukuru mwanangu, nishapoa. Yaani sielewi hata ni nani aliyekwenda kuiba vile vifaa. Matokeo yake kasababisha tumefukuzwa kazi wote, wengine hatuna hata hatia sisi jamani. Da. Watu wengine mieyusho sana yani.
Innocent akasema.
Lakini usiwaze sana mshikaji wangu Haji, si unakumbuka tulichoongea jana hapa kuhusu ule mpango wetu tulikubaliana, au umesahau?
Samson akauliza.
Vipi Chris yuko wapi? Na amesemaje? Ameruhusiwa na baba yake au amekataa?
Haji akamjibu.
Chris hajatokea kabisa hapa leo, hatujamuona.
Innocent akaongezea kwa kusema.
Itakuwa amechelewa tu kutoka huko kwenye vibarua vyake, si unajua tena mishe mjini hapa.
Mara Chris akafika pale huku akisema.
Oya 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 wana, niambie washikaji zangu.
Samson akasema.
Ndio tulikuwa tunaulizana hapa, Chris yuko wapi, mbona haonekani leo?
Chris akaketi kwenye benchi huku akisema.
Nimerudi muda mrefu, ila nilikuwa na fofongo zangu pale kidogo, si unajua tena muda wenyewe tunaopata mchache, kwa hiyo inabidi kupambana na muda huo huo tunaopata. Ehe, niambieni washikaji zangu, kuna mpya gani na harakati zinaendaje?
Innocent akamjibu.
Hapa habari sio nzuri sana mwanangu, hasa kwa mshikaji wetu Haji hapa. Hapo unapomuona mwanetu ana tena kazi. Umetokea msala huko kazini kwao, wamefukuzwa wote. Hivi hapa unavyotuona wote watatu tulikuwa tumekaa hapa tunakusubiri wewe kwa hamu sana, ili tuletee majibu ya tulichokiongea jana. Ehe, tunakusikiliza.
Chris akamshika Haji begani huku akisema kwa masikitiko sana.
Aisee, pole sana mshikaji wangu, pole sana Haji mwanangu, lakini hamna kilichoharibika. Mimi jana nilipotoka hapa nilikwenda kuongea na mzee na amekubali. Kwa hiyo hapa kilichobaki ni kwetu sisi wenyewe. Tunatakiwa kujipanga ili tuanze kazi yetu.
Innocent, Samson na Haji wote walitabasamu kwa furaha kutokana na taarifa hiyo. Hakimu